Sisi Samia hatotuma KMKM wala usalama taifa wala hao mamluki ambao kawaingiza kwenye jeshi la polisi kuja kupiga risasi kama kuna UVCCM pale. So hakuna risasi zitapigwa. So me I think waje waandamane na sisi ili watugee protection, tuanze kuandamana vizuri. Kuna mwingine sikaongelea kwamba sijui hawa wakija UVCCM inaweza ikaturn into a civil war. Who cares kama ikiturn into a civil war? Kama wao ndio walichoamua basi wanachotaka wao na sisi tunataka. Sisi tumesema ni maandamano ya amani. Sasa kama wao watakuja kwa sababu wanataka kuharibu, sio wanataka civil war, watajijua. At this point, kwa hapa tulipofika, jinsi ndugu zetu wameuliwa, jinsi nchi yetu inabagazwa, jinsi wamefanya mauaji, kama au UVCCM kwenye maandamano ya Disemba 9 wataleta civil war, who gives a shit? Kwa hapa tulipofika, tumezika watu wote hao. Hatuwezi kuwaachia wale hiyo nchi kwa amani baada ya sisi kuzika watu. Hatuwezi kuwaacha wakaendelea kufanya ufisadi kwa amani huku tumezika ndugu zetu. Haki itapatikana. Kama watawaleta waje kuleta civil war, wataleta CCM waje kuharibu, watajijua. Cha msingi tarehe 9 kila Mtanzania milioni 70 tuko, tutoke wote ndani na mabango kwa amani kudai haki. Hayo mengine watafanya yao. Kwa hiyo naomba tusiongelee tena UVCCM kwenye haya maandamano. Wao watajijua. Sisi tujipange tunavotoka kwa wingi, kwa amani, kudai nchi yetu, kudai accountability kwa mauaji walioyafanya.